Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza somo linalosema kwamba mtafute Mungu na kumtegemea kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiko ndicho kichwa chetu cha somo. Kwa ambaye anaandika ataandika kwamba somo la leo ni kumtafuta Mungu na kumtegemea kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 42 na ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Tutasimama katika kusoma neno la Mungu na ambaye atakuwa amepata anaweza akatusomea. Zaburi sura ya 42 na ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Amina.
Mstari wa kwanza mpaka wa 9, nayo inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini atakapokuja nionekane mbele za tarudia, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi unaponiambia mchana kutwa, yu wapi Mungu wako? Na yakumbuka haya nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienenda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Mstari wa 5, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nakufaidia ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Hermoni, na toka kilima cha Mizari. Kilindi chapigia kelele, kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako. Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Mchana Bwana ataagiza fadhili zake, na usiku wimbo wake utakuwa nami. Naam, maombi kwa Mungu aliye uhai wangu. Mstari wa 9, nitamwambia Mungu mwamba wangu, kwa nini umenisahau? Kwa nini nimekwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha somo kinasema kwamba mtafute Mungu na kumtegemea kwa bidii.
Amen.
Na tumesoma katika kitabu cha Zaburi sura 42 na ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni habari ambayo Daudi alikuwa anaandika, mwandishi wa hili shairi ambaye ni Daudi alikuwa anaandika, anasema kwamba moyo wake na kiu yake katika kumtafuta Mungu na katika kumtegemea Mungu afanane kama huyu ayala. Tuangalie kwamba ayala ni nani na kwa nini Daudi alitamani sana kwamba moyo wake na nafsi yake imtafute Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ayala ni mnyama ambaye anafanana na swala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ayala ni mnyama ambaye yuko kama wanyama wengine. Na ayala mnyama huyu tegemeo lake zaidi huwa ni maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa mnyama huyu akikosa maji mwili wake huwa unanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwili wake huwa unanukia sana na anatoa harufu. Kutokana na kwamba jinsi ambavyo anatoa harufu, ile harufu inaenda hadi kusababisha kwamba wale wanyama hatari ambao wapo wanaweza kumtafuta kupitia ile harufu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mnyama huyu tegemeo lake zaidi lipo katika maji. Akikosa maji huwa anatoa harufu sana, na akiwa na kiu inakuwa ni harufu zaidi sana kwa wale adui zake, kwa mfano simba, chui, na wanaweza wakamfata kwa ajili ya kumwangamiza, kumlarua na kumuua kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Daudi anasema kwamba moyo wake anatamani sana moyo wake umtafute Mungu kama jinsi ambavyo huyu mnyama anavyotafuta maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu mnyama ayala anategemea zaidi sana maji. Kwa hiyo anapopata kiu ya maji na anapokosa maji, ile harufu inapotoka inawafanya wanyama wengine kwa ajili ya kumtafuta.
Hivyo tegemeo lake lazima atafute maji mahali popote pale alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili anapoweza kupata yale maji na kudumbukia katika yale maji, ndo usalama wake ambapo unapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo akitumbukia katika yale maji, ile harufu inaondoka na anakuwa kawaida katika hali yake, yaani ile ngozi yake inakuwa ni ngozi ya kawaida, hatoi tena harufu. Lakini akikosa tu maji, ile harufu inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo huingia katika maji na kunywa yale maji. Akisha kunywa yale maji, kiu yake inaisha na anaweza akatoka na kuendelea na maisha yake kama kawaida, na adui zake hawawezi kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maisha yetu ya wokovu tunajifunza nini kupitia huyu mnyama? Maisha yetu ya wokovu yanategemea sana kumtafuta Mungu na kumtegemea Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ambavyo tunamtumikia Mungu, jinsi ambavyo tunatumika mbele za Mungu, ile ni harufu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tunavyoendelea kujitoa katika kazi ya Mungu, jinsi ambavyo tunaendelea kusimama katika mikono ya Mungu, jinsi ambavyo tunajitahidi kumwomba Mungu na tunajitahidi kusimama imara katika Mungu, ile ni harufu kwa ajili ya shetani, ni harufu kwa ajili ya maajenti wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ile harufu inapotoka, adui zetu wanatamani zaidi kututafuta ili waweze kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo usalama wetu upo katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jinsi ambavyo mwimbaji unajitoa katika utumishi kumtumikia Mungu, jinsi ambavyo unaacha kazi zako unakuja kwenye mazoezi, jinsi ambavyo unaacha shughuli zako unakuja imani mwa Mungu kuja kumwabudu, na pia unatumika kwa njia ya uimbaji, ile ni harufu ambayo unaitoa kwa maadui na kwa ajili ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo maadui zetu lazima watakutafuta kwa njia yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana unakuta ya kwamba unapojitoa mbele za Mungu, unapojitoa katika utumishi wa uimbaji, jinsi ambavyo unamtumikia Mungu kuimba, jinsi ambavyo unaacha shughuli zako, kuna wale ambao wanakuvunja moyo, wanakuambia kwamba kuna haja gani ya kwenda kanisani, kuna haja gani ya kumwimbia Mungu, kuna haja gani ya kutumika mbele za Mungu. Wale ni maajenti wa adui ambao wanakutafuta kwa ajili ya kukuangamiza. Kama vile huyu mnyama, jinsi wanyama wakali wanapomtafuta kwa ajili ya kumwangamiza, hivyo na wewe mpendwa, tambua ya kwamba huduma ulionayo ya uimbaji uisimamie kwa bidii na umtafute Mungu kwa bidii, kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama vile muombaji unapokuwa katika uombaji, jinsi ambavyo unajitoa mbele za Mungu, kwa sababu kila mtu ana kazi ndani ya kanisa. Huwezi labda kuimba, lakini unajitoa hata kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jinsi ambavyo unasimama na Mungu imara na jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kuombea kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuomba kwa mahitaji mbalimbali ndani ya kanisa, jinsi ambavyo unafanya bidii, ile ni harufu inaenda kwa shetani au kwa adui zetu. Kwa hiyo lazima watakutafuta kwa njia yoyote ya kukukatisha tamaa, ili waweze kukurudisha nyuma, ili waweze kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo tumtafute Mungu kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana huo ni utumishi ambao unaufanya kupitia uombaji, na hivyo kama ni utumishi ambao unaufanya kupitia uombaji, ngao yako, tegemeo lako, ili uweze kuendelea kusimama imara na uendelee kumtumikia Mungu, unatakiwa umtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu kwa juhudi zote. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtafuta Mungu kwa juhudi zote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo usalama wetu upo katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambapo jinsi ambavyo utaleta legelege katika kumtafuta Mungu, ujue kwamba adui atakuangamiza, hata kama una huduma fulani ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukileta legelege pasipo kusimama na Mungu, pasipo kumtafuta Mungu, pasipo kuongeza juhudi katika utumishi wako ambao unamtumikia Mungu kwa njia yoyote, haijalishi katika utoaji. Maana kuna wengine ambao wamesimama imara katika kumtolea Mungu. Kuna watu ambao wanamvunja moyo, kuna watu ambao wanawavunja moyo watu wanaosimama kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili iweze kuendelea mbele. Tambua leo asubuhi ya leo ya kwamba yule anayekuvunja moyo, hiyo ni harufu ambayo wewe unasimama na Mungu na unafanya kwa ajili Nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamuoni kama mnapishana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo simama imara na Mungu, mtafute Mungu, tumtafute Mungu kwa juhudi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuweke bidii katika utumishi ambao Mungu ametuitia. Kama ni uimbaji, imba kwa juhudi zote. Kama ni utoaji, toa kwa juhudi zote. Kama ni usafi ndani ya kanisa, fanya kwa juhudi zote. Kama kuhudhuria vipindi ndani ya kanisa wiki nzima, fanya kwa juhudi bila kumwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo usalama wetu na tegemeo letu, ngao yetu ipo katika kumtafuta Mungu na kumtegemea kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanategemea miungu mingine. Hivyo wewe ukilegalega katika kumtafuta Mungu na katika kumtegemea Mungu, lazima watakurudisha nyuma. Kama ulikuwa mtoaji, wataleta maneno ili urudi nyuma, na usipoangalia vizuri utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ni mwimbaji, usipoangalia vizuri ukamtafuta Mungu kwa legalega, wapo watakao kuvunja moyo na utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaangalia kwamba mtu anaweza akasema fulani alikuwa mwimbaji sana, alikuwa anajitoa kwa kazi ya Mungu sana, lakini leo amepoa.
Amina.
Hiyo yote ni kuto kuweka juhudi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumtegemea Mungu kwa bidii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo mpendwa, tuangalie maisha ya huyu mnyama, jinsi ambavyo anafanya juhudi kutafuta maji, maana anatambua kwamba asipotafuta maji anaangamia, adui zake watamfuata. Hivyo na sisi mpendwa, mimi na wewe tuweke juhudi katika kumtafuta Mungu kwa bidii na kumtegemea Mungu kwa bidii, kama jinsi huyu mnyama ambavyo anatafuta maji kwa bidii zote bila kuangalia mazingira yoyote. Hivyo mimi na wewe tumtafute Mungu kwa bidii zote, haijalishi tupo katika mazingira gani, haijalishi tuna hela, haijalishi hatuna, haijalishi tuna afya nzuri, haijalishi tuna magonjwa, haijalishi tuko katika hali gani, mtafute Mungu kwa bidii zote.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shetani haangalii, shetani hauwezi kumuona kwamba anashuka tu, bali shetani anatumia watu.
Amen.
Kwa hiyo kama jinsi ambavyo shetani anavyotumia watu, hao hao watu usipokuwa na bidii katika kumtafuta Mungu na katika kumtegemea Mungu, hao hao watu watakutoa katika reli, katika mstari wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama jinsi ambavyo Mungu anatumia watu, ndivyo adui naye anavyotumia watu. Kwa hiyo usishangae mtu kukuvunja moyo, usishangae mtu kukurudisha nyuma, usishangae mtu kuongea maneno yasiyofaa.
Amina.
Huyo ni agent wa shetani.
Lord.
Kinachotakiwa mimi na wewe ni kumtafuta Mungu kwa bidii na kumtegemea Mungu kwa bidii, ili adui asiweze kuturudisha nyuma.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hebu tafakari mimi na wewe jinsi ambavyo maisha yetu jinsi nyuma yalivyokuwepo. Hebu tafakari uone Mungu amekusaidia kwa kiwango kipi, au Mungu ametusaidia kwa viwango gani mpaka leo hii tuko hapa hemani mwa Bwana, tunakaa tuna relax, tunamwabudu Mungu.
Amina.
Hebu tafakari uone kwamba kuna utofauti ulipokuwa kwa adui na ambapo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umpe mtu nafasi ya kukurudisha nyuma katika utumishi wako?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mfano, kwa mimi mwenyewe binafsi naweza nikajitolea mfano. Maisha yangu ya zamani yalikuwa mabaya mno, maisha ambayo nilikuwa nashinda baa muda wote, maisha ambayo nilikuwa simwamini Mungu, lakini leo hii ona Mungu alichokifanya.
Amen.
Niko hemani mwa Mungu. Kwa nini ukubali mtu kukurudisha nyuma?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Au marafiki ulio nao, usikilize mambo wanaongea. Kwa nini wakurudishe nyuma?
Amen.
Hebu mpendwa, angalia jinsi Mungu alivyokuwa mkuu katika maisha yako, jinsi ambavyo Mungu amekuokoa leo hii, jinsi ambavyo Mungu amekupa neema ya kuwepo hemani mwake, ya
Amina. Amina.
Hallelujah.
kutumika hemani mwake. Kwa nini umpe mtu nafasi ya kukurudisha nyuma?
Amen, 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 amen.
Kwa nini mtu akuvunje moyo?
Amina.
Kwa nini mtu akuvunje moyo mpendwa, mpaka unaacha kuja kanisani, mpaka unachagua vipindi vya ibada,
Ndio.
Asifiwe.
Amen.
Muda wote unakata tamaa, muda wote unakatishwa na watu. Kwa nini watu wakuvunje moyo? Kwa nini watu wakurudishe nyuma? Hebu angalia huyo mtu anayekurudisha nyuma, kitu gani anachofanya cha thamani ndani yako? Hebu angalia anakusaidia kwa kipi zaidi ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa mpendwa, hebu tuangalie umuhimu wa faida katika kumtafuta Mungu na katika kumtegemea Mungu. Sio kwamba tunamtafuta Mungu tu bure au sio kwamba tunamtegemea Mungu bure, bali kuna faida ambazo tunapomtegemea Mungu na kumtafuta kwa juhudi zote bila kukata tamaa, kuna faida ambazo mimi na wewe tunazipata katika kumtafuta Mungu, katika kumtegemea Mungu kwa juhudi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko faida mbalimbali, lakini kwa leo tutaenda kuangalia faida chache tu za kumtafuta Mungu na kumtegemea Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu mnyama anapotafuta maji kwa juhudi zote, faida yake anayoipata ni anakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anapodumbukia
Amina.